Gavana wa Migori Okoth Obado ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 8.7 pesa taslim au bondi ya shilingi milioni 20 kuhusiana na madai ya ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 73. Hakimu mkuu Lawrence Mugambi vilevile alimzuilia Obado kuingia katika afisi ya kaunti ya Migori hadi kesi hiyo isikizwe na kuamuliwa. Obado alikamatwa siku ya Alhamisi na kuletwa jijini Nairobi ambako amekuwa akizuiliwa pamoja na wanawe wanne.
Gavana wa Migori hatimaye ameachiliwa huru ila kwa gharama. Obado aliachiliwa leo asubuhi baada ya kuagizwa kulipa dhamana ya shilingi milioni 8.7 pesa taslim au bondi ya shilingi milioni 20. Hakimu mkuu Lawrence Mugambi katika uamuzi wake aliamuru Obado azuiwe kuingia kwenye ofisi za kaunti ya Migori hadi kesi hiyo ihitimishwe.
The state and public officers charged in this case, including the first accused, shall liaise with the investigating officer to be escorted to pick their personal staff, if any, from Migori County offices. Thereafter, there shall be no access to Migori County offices by any of the accused persons in this case. This order is intended to preserve the integrity of the trial process.
Vile vile hakimu mkuu aliagiza polisi kuwasilisha vyeti vyote vya nambari vya vitambulisho vya washukiwa kwenye afisi za idara ya uhamiaji ili kuwazuia kuondoka nchini.
Investigating officer shall provide all the names and identity card numbers of all the accused in this case, whether with or without the passports, to the Director of Immigration, who is hereby ordered to block the exit from the country by any of the accused persons unless authorized by this court.
Obado alishtakiwa pamoja na wanawe wanne na watu wengine wawili. Wakati huo mahakama ya Mombasa imemwachilia mbunge wa Malindi Aisha Jumwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 pesa taslimu au bondi ya shilingi milioni 5. Jumwa alikuwa amefikishwa mahakamani kwa madai ya ubadhirifu wa shilingi milioni 57 za hazina ya ustawi wa eneo bunge hilo. Hakimu mkuu wa Mombasa Edna Nyalota alisema kuwa mahakama haiwezi kumnyima dhamana mbunge huyo kwani hawezi kukwepa kesi na upande wa mashtaka haujathibitisha hilo.
Court takes note that the first accused person is a member of parliament, and as is natural with all politicians, she could be harboring political ambitions for higher political office and is not a flight risk. However, the court will not grant the first accused person a free bond as requested by the defense team.
Mbunge huyo wa Malindi alishtakiwa pamoja na watu wengine 6, lakini akakanusha mashtaka ya ufisadi dhidi yake. Baada ya kuachiliwa, Jumwa alisema kukamatwa kwake kumechochewa kisiasa na akaahidi kuendelea kupambana hadi ashinde changamoto hizo.
Ni jambo la kusikitisha sana, na mmesikia mawakili wameongea yote. Mimi I remain the same. Hata wakijaribu kunisukuma, I will not bow. Nataka niwaambie ya kwamba yale yote ambayo yanafanyika, kila mtu anajua ni sababu ya my political stand, my political position ambayo mimi nimechukua katika nchi hii. And let me tell you, kama mnataka kunisukuma because of that, tafuteni mtu mwingine.
Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.